Bwana mtaalam Zenji Boy, Zenji Bwax kutokea Zanzibar bwana amepata shavu hivi karibuni bana, baada ya kupiga michano fulani hivi mikali, mambo akawa sio poa, akapata shavu la tiketi huyo akapaa zake mpaka kule mjini kwa Madiba kule South Africa, Johannesburg. Tumekutana na Zenji Boy hapa, atatupa mawili matatu na experience aliyoipata huko South Africa ilikuwaje bwana. Tunasikia akakutana na bonge la msanii. Sasa vyote hivi atatueleza Zenji Boy hapa ilikuwaje, yani kinaga ubaga mpaka kufika South na nani aliyekutana naye. Utamsikia Zenji Boy majibu yake ni yapi. Bwana vipi?
Shwari sana, ni aje mzee?
Safi, mambo yanasemaje?
Poa sana ise.
Bwana, kwanza kuna nyimbo zako kadhaa hivi uliziachiaga kuhusu masuala ya hip hop. Vipi zilipokewaje kwanza?
Zimepokewa poa sana. Zimepokewa poa na nashukuru kwa Dar es Salaam na hata nje ya Dar es Salaam, nje ya Tanzania nakusudia. Na zimefanya vizuri na napokea comment nyingi kila siku. Watu wanani DM, wanatoa shout out, wengine wanatoa ushauri kulingana na vile ambavyo wameona. Kwa hiyo nahisi mapokezi makubwa.
Tumesikia umeenda South Africa, ilikuwa ni lini na nini kilikupeleka huko?
South Africa tuliondoka hapa siku ya Jumapili na kilichonipeleka ni michano mzee. As I told you kwamba sisi hatufanyi tu za kubana, sio tunafanya michano pia. Kwa hiyo michano iliniwezesha ku win challenge ambayo ilisaidia kuweza ku win free ticket na vile vile kuweza kupata ile VIP experience. Unaelewa, kwa sababu tulilala 5 star hotel Johannesburg pale na tuliweza kushuhudia show kubwa sana ambayo imeweza kufanyika Johannesburg ambayo iliweza kuhusisha wanamuziki wengi kutoka pale South Africa na wengine kutoka Marekani, umeelewa, na hata Tanzania tulikuwa na Joh Makini alituwakilisha pia, umeelewa. Kwa hiyo pia tuliweza kukutana na wasanii hao baadhi yao na tukaweza kupiga story mbili tatu, tukaweza kupata connections na wao. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kama marapa kama takriban sita ambao tuliwin hiyo challenge kutoka Tanzania, ingawa walishiriki watu zaidi ya 100, lakini tuliona watu kama sita hivi tukapata hiyo free ticket, tukaenda pamoja na baadhi ya watangazaji mbalimbali wa media tofauti hapa Tanzania. Ilikuwa ni poa sana, nime experience vitu vingi vizuri na vitu vikubwa kwa kweli.
Labda mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao umekutana nao huko South ni nani na nani?
Nilikutana na CasperNyovest na kwenye akaunti zangu za Instagram watu waweza kuona nimepost picha na yeye na baadhi ya wasanii wa South Africa ambao wako level ya kati, umeelewa. Wengine tulikutana kwa mbali, hatukuweza kupata kupiga story. Nilikutana pia na maproducer mbalimbali wa kule South Africa na tukapiga story, tukabadilishana contact kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo link up na connection kwa upande huo. Yeah.
Na labda hujakutana na msanii kutoka nje ya South Africa labda pengine?
Nilikuwa karibu na Meek Mill lakini bahati nzuri au bahati mbaya hatukuweza kupiga story kwa sababu ya wakati na taratiba zake zilivyokuwa na bounce, unajua watu wako gadi. Kwa hiyo tulikutana na Meek Mill, tulikutana na Post Malone, umeelewa eh? Na wengine walikuja kama kuja kuangalia tu concert, ila tulionana kwa mbali, hatukuweza kukutana tukapiga story. Kwa hiyo most of the artists ambao nilimeet ni wale wa pale South Africa. Yeah.
Na labda kipi sasa kikubwa ambacho umeweza kukielewa baada ya kufika pale na kukutana ama kuwaona kwa mbali wale wasanii wakubwa, kipi ambacho umekipata?
Kikubwa nilichojifunza ni kwamba kuna wanamuziki ambao wametoka nje ya Afrika, wamekuja kwenye concert na wanakubalika sana duniani, umeelewa, lakini hawafanyi vizuri baadhi ya maeneo. Kwa sababu kama Meek Mill aliperform lakini hakufanya vizuri kama alivyofanya vizuri wale wasanii wenyewe pale South Africa kama kina Cassper, kina AK, umeelewa? Kwa hiyo labda Post Malone amefanya poa sana, amefanya poa sana sana kupita kiasi kwa sababu yeye ndo alifunga show siku ya pili. Na nilicho experience kwamba South Africa wanapenda muziki wao, wanapenda wasanii wao, unaelewa, na wana support wasanii wao zaidi ya wanaotoka nje, umeona bana. Kwa hiyo nilijaribu pia kuresearch binafsi, nilifanya research, nilizunguka zunguka kwenye mall na nini, nasikia muziki wa kwaito, nasikia muziki yao wale wasanii wao pale. Nikajaribu kuuliza kuhusiana na wasanii, baadhi ya wasanii wetu wa nyumbani na jirani, nchi jirani za wanafika kule, lakini jawabu nililopata kwamba hapana, kwa kweli hawafiki. Kwa hiyo ninashauri labda wasanii wenzangu pia na pia baadhi ya media za nyumbani ziendelee kusupport muziki wa nyumbani, kwa sababu hao ambao tunawapa support ambao wanatoka huko wao wanapewa support kubwa sana kwao. Kwa hiyo tukiwapa support kubwa zaidi hapa nyumbani pia, ina maana waliokuwa hapo wanakosa hiyo nafasi, na kule pia wanakosa kabisa, kwa sababu kule hatupati sisi nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kuna watu wamefanya collab na IK, right? Lakini mapokeo kule ni madogo. Kwa hiyo nadhani pia hizi collaboration ambazo tunatafuta kwa wasanii wa nje, tutafute watu ambao watakuwa wako wanaweza kutoa ile credit pia kwa upande ule, umeelewa eh? Ndio tuweze kufanya nao collab, kwa sababu isiwe collab kama nimefanya tu na fulani lakini anatoa credit hiyo upande huo, umeelewa? Kwa hiyo nadhani experience vitu vingi sana. Kwa kweli wako poa sana jamaa.
Labda baada ya kutoka South sasa huko Bongo, labda WTZ wategemee kitu gani kutoka kwako? Kuna ngoma nyingine mpya ambayo unaweza ukaachia ama
Exactly, very soon. Yani ndani ya wiki hii nadhani mwishoni natarajia kuachia ngoma mpya ambayo inaitwa Mazabe, nimefanya na Jinako na chupa limeshutiwa na Anskana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tayari imeshakamilika kila kitu. Ni ndani ya hii, yani maana tuko kwenye on process ya kuachia. Kwa hiyo very soon as possible ngoma inaitwa Mazabe tutakuja kuiachia na Watanzania mtaiona. Yeah.
tunaweza tukapata hata udambu udambu kidogo wa Mazabe?
Afrika Mazabe, meshikiwa kilimbo na Mazabe. Waafrika tupambane, viongozi wa madili mbona Mazabe. Meshikiwa kili bwana Mazabe, viongozi wa madili bwana Mazabe. Meshikiwa kili bwana Mazabe, viongozi wa madili bwana Mazabe. Yeah, that's it man.
Bana, noma sana Mzanzibari Zenji Boy bana, kutoka Zanzibar mpaka South Africa bana. Nini alichokifuata? Nadhani umesikia majibu yake. Alikutana na Meek Mill japo kwa mbali tu, amempungia mkono, sio mbaya kutokana na gari kuwa kubwa, lakini next time anaweza akapata bahati mzee baba akakutana naye bana. Ni Ayo TV na Millardayo.com. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la Millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu zile za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Mikandaba ikiwa na Zenji Boy.